Nichukue fursa hii kwanza kuwakaribisha sana hapa Manispaa ya Kinondoni leo hii tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2026. Tumewaita kuja kuwaeleza hatua ambazo Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni imechukua ya kusitisha baadhi ya biashara, lakini hasa hasa biashara za mabaa pamoja na vilabu ambavyo vinakesha usiku kwenye manispaa yetu ya Kinondoni. Hatua hii imeanza kuchukuliwa tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka wa 2026, ambapo timu ya wataalam lakini ikiongozwa na afisa biashara wa Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni kwa niaba ya mkurugenzi imetembea kwenye maeneo mbalimbali ya burudani ya mabaa na imeamua kuchukua hatua ya kufunga ama kuzifungia jumla ya baa 13, na nitazitaja baa ambazo tumezifungia kufanya shughuli zao mpaka hapo halmashauri itakavyoamua vinginevyo. Baa ya kwanza ambayo imefungiwa ni baa ya Tips iliyopo Mikocheni. Yamekuwepo malalamiko ya muda mrefu kwamba baa hii inapiga mziki mkubwa ambao unasumbua majirani, lakini mahala ambapo ipo na idadi ya wateja imekuwa ni kubwa, wanatumia vyombo vya moto kwa maana ya magari kufika mahala hapo, na magari haya yamekuwa yakiegeshwa hadi kwenye nyumba za watu, na wananchi wa maeneo yale wamekuwa wakilalamika kwa muda mrefu kiasi kwamba hata wanaporudi wanashindwa kuingia kwenye nyumba zao kwa sababu magari yanakuwa yamepaki kwenye maeneo hayo. Halmashauri imechukua hatua mara kadhaa kutaka warekebishe hali hiyo, lakini inaonekana swala hili limekuwa ni gumu. Kwa hiyo tumeamua kuifunga baa hiyo mpaka tutakavyoamua vinginevyo. Baa ya pili ni Elements iliyopo pale Msasani, kata ya Msasani. Elements ni baa maarufu, ninyi ni mashuhuda. Imekuwa ikipiga mziki mkubwa sana na kwa sauti kubwa. Mara kadhaa mamlaka ama niseme wenzetu wa mazingira NEMC wamekuwa wakiwashauri kwa kushirikiana na manispaa kufunga vidhibiti sauti ili wasisumbue majirani wanaoishi katika maeneo yale, lakini swala hili limekuwa ni gumu. Mziki umeendelea kuwa ni mkubwa, mkipita kuanzia saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 mpaka saa 11 alfajiri wanapiga mziki mkubwa, vurugu ni kubwa, bila kujali maeneo yale kuna watu mbalimbali wanaishi, wakiwemo wengine ni mabalozi zetu, mabalozi kutoka nchi za nje. Lakini baa nyingine ambayo tumechukua hatua ya kuifunga ni baa ya Polos iliyopo Mikocheni, nayo mazingira yake yanafanana na haya ambayo nimeyaeleza. Baa nyingine ni Babylon Corner iliyopo kata ya Mwananyamala kwenye eneo la Bwawani. Baa hii imekuwa ni kero. Nyuma ya baa hii kuna apartments, kuna watu wanaishi, lakini wamekuwa na vurugu za mziki, kelele ni nyingi kiasi ambacho hata wale wenye nyumba wana magari yanapaki, wanashindwa kurudi na kuingia kwenye nyumba zao, wanashindwa kuingia na hata wale walioko ndani wanashindwa kutoka. Tumewaonya mara kadhaa wabadilishe tabia hiyo, wameshindwa. Tumeamua tuchukue hatua hii ili wananchi waweze kuishi kwa utulivu. Baa nyingine ni hapo hapo jirani, inaitwa kwa Joyce, ni kwa Joyce Cosmas, ipo jirani na hiyo ya Babylon, nayo tumeifunga. Lakini baa nyingine ambayo tumechukua hatua ya kuifunga inaitwa Serengeti Bar, ipo kwenye kata ya Makumbusho, jirani kabisa na stendi ya Makumbusho, nayo ina mazingira kama haya ambayo nimetoka kuyaelezea. Baa nyingine ambayo tumeifunga ni Otea Bar iliyoko Msasani. Nyingine ni Big Joy Bar iliyoko Msasani. Nyingine ni Velvet Club iliyopo Kijitonyama. Nyingine ni ya Rafael Kajubili iliyoko Makumbusho. Kuna Uncles iliyoko kule Masaki kwenye kata ya Msasani, nayo imekuwa ni kero, na hapa ni jirani kabisa na mabalozi. Mabalozi wamekuwa wakitulalamikia, tumewaonya mara kadhaa wafanye marekebisho ya sauti, wadhibiti watu wao wanaokwenda kufanya fujo katika maeneo yale, lakini wenzetu wa Uncles wamekuwa ni wagumu wa kufuata sheria na taratibu Zilizopelekea wapewe leseni ya kuendesha biashara. Kwa hiyo tumeamua tuwafunge. Lakini baa nyingine ambayo tumeifunga ni baa ya Tips. Sasa Tips ziko mbili. Kuna Tips ya Mikocheni, hii ya pili ni Tips ambayo iko pale Coco Beach. Nayo tumeifunga. Na ya mwisho ambayo tumeifunga, ambayo inafanya idadi ya baa kubwa tulizozifunga kutimia 13, ni Bikers Lounge iliyoko kata ya Bunju. Kwa hiyo tumechukua hatua hizi kwa makusudi kabisa. Kwanza, bado sheria ya VILEO ya mwaka 1968 haijabadilika mpaka leo. Imetoa masharti ya namna gani ufanye biashara ya baa. Unatakiwa uanze saa ngapi na umalize saa ngapi. Sasa wenzetu hawa wamekuwa wakikiuka hata ile leseni inayowataka wafanye hiyo biashara. Wamekuwa wakikesha usiku kucha na kupiga mziki mkubwa. Sasa wapo wengine tumewabaini kwamba wana vibali vya night club. Vibali vya night club havitolewi na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, vinatolewa na wenzetu wa BRELA. Lakini mapendekezo ni kiri huwa yanapitia kwetu. Lakini unapopewa kile kibali cha night club, yako masharti ambayo ni lazima uyafuate. Moja ya masharti ni kuwa na sound proof, udhibiti sauti na shughuli zifanyike ndani. Lakini wenzetu hawajawahi kutimiza hayo masharti. Sasa tunaosimamia sheria hawawezi kuja wenzetu wa BRELA ama wa wizara kuja kusimamia hili. Wenye mamlaka ya kusimamia sheria kuhakikisha zinatekelezwa ni sisi halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo kupitia pia maelekezo ambayo tumeyapata na ushauri kutoka kwa viongozi wetu, tumeona wakati wa kuchukua hatua ni sasa. Tumeona tuchukue hatua na hatutafungulia baa hizi ziendelee na shughuli zao mpaka watakapotuthibitishia kwa maandishi kwamba wamefuata vigezo na masharti vya leseni zao. Na sisi tutakwenda kupitia maafisa wetu kwenda kujiridhisha kama vigezo na yale masharti yote wameyazingatia, ndio tutawaruhusu kuendelea kufanya biashara. Kwa hiyo niliona nitangulie kusema hilo. Lakini la pili,
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.